Na sasa ni katika sehemu ya 192 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Nambari ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita sasa hivi kwenye skrini yako, 0713098636. Usije ukadanganyika ukaandikiwa tupigie tukutumie, alafu kwa kuandikia namba tofauti na namba ambayo inatajwa hapa, jua kwamba unaibiwa. Cha msingi ni kwamba unapokuwa na ushauri ama unataka kutoa maoni au unataka mwendelezo wa movie ya Love and Secret na movie zingine za MVC, basi tumia zile namba ambazo zinatajwa kwenye movie husika. Kwa mfano kwenye Love and Secret nambari ya simu ni hiyo hapo 0713098636. Usidanganyike mtu akikwambia nipigie nikutumie kwa namba hii hapa, ambayo namba inakuwa ni tofauti na namba ambayo imetajwa kwenye movie. Ukiibiwa, ukija tena safari hii hatutakuwa wastaarabu wa kukuelekeza, maana kila episode huwa tunatangaza namba ya kibiashara. Unaenda kulipia sehemu nyingine, then ukiibiwa ndipo unapokumbuka kuna namba ipo kwenye movie, unaanza kutusumbua. Hatutakubali tena safari hii. Cha msingi kuwa makini. Mashabiki wa Magic Voice tunasema ni wajanja, kwa sababu hili ni chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 192 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Kolay değil ki bu dolu.
Basi Ugala alikuwa anaendelea kupokea kichapo kutoka kwa mbabe wa jela. Pigwa sana vichwa vya maana. Alafu kachukua msosi akaambia, ulikuwa unataka chakula eh? Haya, chukua huu sasa. Kula. Mara muda huo askari alikuwa anakuja baada ya kuona kuna vurugu ambazo zinaendelea gerezani. Akamwambia kaka yako sura itamaniki, amechezea vitasa vya kufa mtu yani.
Sarıkaya boşanmaya yanaşmadığı için
Anasema kutokana kwamba Uygar Sarıkaya bado hajaamua hili, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kutoa talaka.
Nasıl izin verirler evli
Akamwambia lakini huyu mtu ni mmoja babangu, mimi siwezi kuwa naye tena wewe. Akamwambia tulia, kuwa mvumilivu, utapata talaka yako. Basi tunarudi kwa Mr. Pilot wakiwa wanafanya mahitaji nyumbani kwa mzee Lihani. Jamaa anamwangalia kweli kweli, yani hammalizi muda wote. Naambia kwa nini unaniangalia hivyo? Pilot bwana, kwenye mahaba tunampa A, yani na mahaba mazito.
Ne?
Anamwambia utakuwa nusu ya tufaa langu katika maisha yangu yote, tafadhali.
Evet.
Alimwambia Evet, nakubali. Basi bana.
Hemen kendi evimizden alışveriş.
Akamwambia sasa lini na sisi tutafanya shopping kwa ajili ya nyumba yetu? Ambia nilikuwa nataka kununua pilipili hapa na nyanya.
Tam elini
Basi mwamba akaanza kushuka mistari hapo hapo.
itiraf edecekken yarimden gelen o sesle dünya.
Bana.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Basi akiwa anamwimbia anamwambia, pindi nitakapochukua mkono wako na kutangaza penzi letu, hiyo sauti kutoka mtaani itaharibu dunia nzima.
Şık oldu. Değdim.
Dimiz
Nyanya, pilipili pamoja na bilinganya.
oldu bir anda.
Kama ningefunguka na kukwambia kwamba nina hisia kali sana kwako, kama tu naweza sema jinsi gani nilivyokuwa kichaa juu ya penzi lako, kipindi ambacho tuko peke yetu tu, ni kama vile nimemeza ulimi wangu na ninashindwa kuzungumza kabisa mbele yako.
Kar. Domates, pat, pat. Mizon.
Maneno fulani vya amazing, maneno fulani vya kimahaba.
Konuşamadım.
Muda huo Ezgi alikuwa anawaangalia na tamani.
Karşı.
Basi Yuda Vadi akaja akaona kumbe hilo tu, naye akaanza kumwimbia.
Biber patlıcan. Her
Mwimbia nyanya, pilipili, mabilinganya, alafu akamkumbatia.
sana.
Akamwambia Yuda Vadi, unafanya nini lakini?
Pis biber patlıcan.
Anamwimbia naye. Anaambia kwa nini unafanya hivyo lakini?
Söylüyorum.
Anambia naimba.
Sen de söylesene.
Naimba kama vile alikuwa anaimba kaka Pilot, anamwimbia Dadu Yugo.
Hadi sen.
Unaonaje? Tuimbe pamoja basi. Anambia hapana, wewe imba tu peke yako, mimi naondoka.
Bir anda bütün dünyam.
Naambia dunia yangu imekuwa kiza kwa muda mfupi tu. Yaani kwa sekunde chache imebadilika, imekuwa kiza. Okay, tunarudi ufukweni mwa bahari. Ali akiwa anamsubiria Sevda, alienda kuonana na wakili. Hatimaye anarudi na kumkumbatia. Anaambia umenisubiria kwa muda mrefu sana.
Seni beklemek de güzel.
Anaambia kukusubiria wewe ni jambo zuri, kwa sababu wakati nakusubiria na matumaini kwamba tutaonana tena.
Çünkü sana
Basi akamlamba busu. Mapenzi mubashara, tunasema mambo yametaradadi. Naambia vipi?
Geçti avukat.
Amesemaje mwanasheria?
Uygar'ın suçu kesin.
Wanasema hawezi kutoa talaka mpaka Uganda atakapoweza kukubali.
Hakim bizi boşama.
Kesinleşecekse
Anaambia watakubali, usihofu Sevda, kwa sababu Uganda hawezi kutoka tena gerezani.
oradan çıkamayacak.
Kwa hiyo wala usihofu. Ametafanya kazi kweli, anaambia wala usijali, kila kitu kitaenda mule mule. Basi mtoto akiwa anajilaza kwenye kifua cha mwamba Ali. Vipi Aldija anaendeleaje lakini?
İyi.
Aldija ni yuko fresh, yani yuko bomba zaidi kama tango vile.
Gibi maşallah.
Mashallah.
İyi.
Kaambia vizuri. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Ay ben
Sasa nachelewa. Wapi? Tulia basi.
Ya ne olur?
Tulia kidogo mtoto, wapi? Una haja gani ya kuwa na haraka hivyo? Kaambia hapana, niliomba ruhusa ya kwenda kuonana na mwanasheria.
görüşme...
Ya tamam.
Nikichelewa itakuwa aibu.
Biraz sana
Akamwambia tulia, kwani ukichelewa kidogo na tatizo? Chelewa kidogo tu bwana. Si ndio?
Yok, çok tatlı birisi. Gel.
Lakini chifu wetu ni mtu mzuri.
Hatta işe istesem verdi sağ olsun.
Ukimwona utampenda pia.
Şimdi
Huwa ananiacha niende popote pale ninapohitaji pindi ninapokuwa napomwomba ruhusa.
İyi niyetli sevgilim benim.
Anamwambia vizuri mpenzi wangu.
Ya garsonluk yapıyorsun.
Lakini haujalazimishwa kuwa waiter. Si unajua hilo?
Çok yoruluyorsun.
Unachoka sana.
bu konuda daha fazla üstüme gelmesen mi?
Hakuna kitu ambacho nalazimishwa. Nafanya hivyo. Mimi najisikia furaha kufanya kazi pale. Labda kama hujui kwamba sasa Sevda anafanya kazi kwenye mgahawa fulani hivi.
Yapıyorum zaten. Kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum.
Amesema nina furaha kwa sababu kila kitu nataka nikipate kwa nguvu yangu mwenyewe.
Hadi geç kal.
Hadi.
Sitaki kuwa tegemezi wa mtu tena. Basi twende nitakupeleka. Ilibidi amchukue na kumpeleka huko anakofanya kazi. Basi Aldija akiwa anacheza saizi afya yake ikiwa inaimarika.
Vardı.
Anaambia niliweka ahadi kwamba pindi Aldija atakapokuwa amepona nitawavalisha watoto wa mtaani 10 na kuwalisha vizuri.
İyi çocuğu baştan almıştım. Getirmem.
Inatakiwa nifanye hilo jambo kwa haraka zaidi, kwa sababu Aldija anaona anapona saizi, anaelekea kuwa vizuri. Lakini binti alikuwa na mawazo, mama liliona. Aliambia mjukuu wangu yuko sawa, lakini mama mtu bado yuko katika dimbwi la mawazo. Sijui anawaza nini. Ambia hapana mama.
Anne. Ali diye
Hapana nini? Uko hivyo kwa sababu uligombana na Ali ama?
Gururuma dokunuyor anne.
Mimi sitaki kumuona Ali akiwa na yule msichana. Na nikasirisha sana.
Ne yaparsam yapayım engel olamıyorum.
Lakini siwezi kuingilia chochote nitakachokifanya kile. Basi moja kwa moja hadi katika ule mgahawa ambao Sevda anafanyia kazi.
O zaman
Basi tutaonana baadaye.
Ali, bununla tanışma.
Ali, nataka uweze kukutana na bosi wangu.
gerek yok şimdi sen.
Hapana Sevda.
Hadi ama.
Kaambia tafadhali, nakuomba please.
Ben kırma. Hem sen nasıl merak etme.
Umeshafika tayari. Twende kamuone nafanya kazi na nani.
Ediyorum, merak ediyorum.
Na wasiwasi rafiki.
Tamam.
Basi sawa.
Ama ne diye tanıştırdın?
Unaenda kunitambulisha kwake, si ndio?
Sevgilim.
Akamwambia ni mwanaume tena. Ni mwanaume? Akamwambia ndio.
Senin sevgilin değil mi?
Lakini mimi wewe ni mpenzi wangu.
Hatta söz vereceğim.
Nitamwambia hivyo. Nitamtambulisha kama vile wewe ni mchumba. Twende basi.
Hiç ayrılmayacağız ki.
Si hatutatengana tena, lakini tutakuwa pamoja siku zote. Basi alimpa mkono, twende ukanitambulishe kwa bosi wako.
Çok tatlı bir adam.
Yeye ni mtu mzuri sana, utampenda ukimuona.
Aa, burada.
Yuko hapa kumbe.
Orhan Bey.
Mr. Orhan.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Karibuni jamani. Huyu ni nani Mr.
Beyefendi kimse...
Sevda? Ambia huyu ni rafiki yangu.
Söz
Mchumba wangu, ni mchumba.
bir oğlu.
Anaitwa Ali Ergol.
Orhan Bey.
Ali huyu anaitwa Orhan.
Ali Bey.
Kamba nafurahi sana kukuona mzee.
Sevda Hanım siz niye geldiniz?
Sevda, kwani umerudi?
Geç mi kaldım?
Nimechelewa?
Çok özür dilerim.
Mimi sikugundua hilo.
Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Tafadhali naomba unisamehe.
Yok yok.
Akamwambia hapana.
Verdim ya.
Nilikwambia leo uende usirudi tena.
Yoksa bakın Ayfer Hanım...
Kwa sababu Ayfer yuko hapa atanisaidia kazi.
Ah, duymamışım.
Ah, kumbe. Basi nilikuwa sijasikia, samani.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Nashukuru sana.
Rica ederim.
Bak sen de boşu boşuna panik.
Nafurahi sana tami kuona hivyo.
Biraz öyle olmuş.
Na upunguze pressure basi muda mwingine. Ambia inatokea.
Ferhan etsem
Basi sawa, ngoja nikamsaidia Haifel. Wote nisubiria hapa.
Olur.
Ambia hamna shida.
Biz de Ali Bey'le güzel.
Basi ngoja mimi na Ali tu tunapata kahawa. Unaonaje hilo?
Bey.
Akamwambia sawa Orhan.
kahveleriniz geliyor.
Basi ilibidi aweze akamwandalie kahawa. Basi nikuibie siri moja, hii kazi hapa aliyemtafutia ni Ali. Ali ndiye ambaye amemtafutia kazi hapo Sevda, na anafahamiana vizuri na huyo mzee, ila unazuga tu mbele ya Sevda isije wakajuana.
Ne? Sonra göstermeyecek.
Akamrusha fanya makosa tayari.
Alican, ben
Utakiwe kuwa na huyu mtu na utakiwe kumuonyesha Aldijan baada ya kufanyia Bodmal. Sasa ningefanyeje?
Hasan ayrılmadı.
Aldijan alikuwa anataka kuonana na Ali, na Ali muda wote alikuwa yuko hospitalini pale.
Ayrılmadı.
Na alikuwa muda wote na yule msichana, hawezi kuachana.
Yani
Unataka kusema nini mama?
O kızın babası o
Baba yake amemuua mtoto wake.
senin o bile
Lakini Ali kama vile haoni hilo, na bado anashindwa kumkataa huyu msichana, anaendelea kuwa naye tu.
ne işin var bu adamla?
Sasa kwa nini uendelee kuwa na huyu mtu?
çünkü ona aşığım.
Aliambia kwa sababu nampenda mama.
Anlıyor musun?
Naomba uelewe hilo, nampenda Ali.
Aşığım.
Nampenda sana.
Şuna 3 yıl bu adam
Akaambia hebu kusanya mawazo yako binti. Kwa miaka mingapi umekuwa ukimkimbia huyu mtu? Kama kwa ulikuwa unampenda.
Onu görünce üstümü örttüğüm her şey yeniden canlandı.
Ninapomuona inanikumbusha kila kitu ambacho nilikuwa najaribu kukisahau.
Alican'ın söylediğiymiş.
Unajua muda mwingine na mimi nilikuwa ninazama kwenye uongo ambao nilikuwa namwambia Aldijan. Nilikuwa nafikiria kama vile tayari ameshakufa.
Öyle değilmiş.
Lakini sio hivyo.